Sema kama watatembea na kama watafanya kama alivyoagiza, kama wataishi kama alivyoagiza. Maana yake kama watatembea kwenye mapenzi yake, wataenda kwenye njia zake, wataishi kwenye makusudi yake, Mungu anawaahidi kwamba atakuwepo katikati yao. Na ndio maana ujumbe wangu asubuhi ya leo unasema, linda utukufu wa Mungu usikuondokee. Linda utukufu wa Mungu usikuondokee. Ile sura ya 29 kitabu cha Kutoka mstari ule wa 10 anasema lazima watembee kwenye maagizo ya Mungu, kwenye maelekezo yake. Shida inayokumba watu wa Mungu leo ni wakati tunapotaka Mungu aende na sisi, tunataka Mungu atembee na sisi, lakini hatutaki kutembea kwenye sheria za Mungu, hatutaki kutembea kwenye maelekezo yake. Hapo ndipo shida inatokea. Na kwa sababu Mungu sio mwanadamu, amesema kwenye neno lake kwamba huwa hajipingi na huwa hasemi uongo. Anaposema lazima alitimilize lile alilolisema. Kitabu cha Yeremia 1:12 anasema huwa analiangalia neno lake ili apate kulitimiliza. Jamani, Bwana asifiwe. Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Kanisa, hatuwezi kumwona Mungu akitembea katikati yetu kama tutaenda kinyume, kama tutaishi tofauti na maelekezo ya Mungu. Ndio maana kuna wakati kwenye hili sanduku la agano ilikuwa limechukuliwa na Wafilisti, na kwa sababu Mungu alikuwa ametoa maelekezo na Israeli anaelewa na watoto wao wanaelewa kwamba hili sanduku linashikwa, linatunzwa na Walawi peke yao na makuhani peke yao, sio watu wengine wanaohusika na hili sanduku la agano. Ni Walawi waliotengwa, ni Walawi waliosafishwa, waliotakaswa, na wakawa pia na mavazi maalum kwa ajili ya utumishi katika madhabahu ya Bwana. Israeli na watoto wao walielewa, wanafahamu. Sasa wakati wanalitoa kule kwa Wafilisti, wanalirudisha Yerusalemu, badala ya Walawi, badala ya makuhani kulibeba sanduku hili, wakambebesha ng'ombe hili sanduku, wakabebesha ng'ombe hili sanduku, wakati wao makuhani ndio walitakiwa walibebe. Na wakati wale ng'ombe wamebeba hili sanduku, barabara haikuwa ya lami kama zilivyo za kwetu hapa. Kwa wale ng'ombe walifika mahali, na kwa sababu walikuwa wamebeba utukufu wa Mungu ambao sio desturi yao kubeba huo utukufu. Huo utukufu walitakiwa wabebe wanadamu, sio ng'ombe. Utukufu wa Mungu haukai juu ya ng'ombe, bali utukufu wa Mungu hukaa juu ya watoto wa Mungu au juu ya taifa la Mungu. Haleluya! Kama ni athari, ndio wanaathirika wale wanaotuzunguka, lakini utukufu wa Jehova unabebwa na wana wa Mungu au wana wa Jehova. Kwa hiyo ng'ombe, Biblia inatuambia wakakungu, wakaita kungua, wakashangaa, wakashtuka, wakajikuta yani kama wamechanganyikiwa, wakataka kuanguka. Ile sanduku la agano likataka kuanguka. Alikuwa jamaa anaitwa Uza. Uza akalishikilia ile sanduku lisije likaanguka, maana ingekuwa shida kwa taifa lake. Uza hakuwa kuhani, Uza hakuwa Mlawi, na ile kazi haikuwa ya kwake. Uza kwa huruma akalishika ile sanduku, akafa pale pale, akafa pale pale. Mungu atusaidie. Wao Kanisa, Mungu atusaidie. Kanisa, Mungu atusaidie. Narudia, kanisa, Mungu atusaidie. Tusije tukaenda tukaishi kama tunavyotaka sisi, kama tunavyoona akili zetu zinatuongoza. Ndugu, utukufu wa Jehova, utukufu wa Roho Mtakatifu utakapolihama kanisa, utakapohama watakatifu wa Mungu, utakapohama kwenye maisha yetu, utakapohama kwenye ndoa zetu, utakapohama kwa watoto wetu, hali itakuwa mbaya kuliko tunavyoweza kufikiri. Mungu atusaidie. Linda utukufu wa Mungu usikuondokee. Tumeshindwa. Israeli imepigwa. Israeli amekimbia mbele ya adui. Na bahati mbaya mume wako naye ameuawa. Tulipompa taarifa mkweo naye ameanguka akafa. Jamani, Bwana asifiwe. Yule mama pale pale uchungu ukampata, na najaribu kuona kwamba ule uchungu aliopata, je, ni uchungu ya kwamba anakwenda kujifungua sasa? I don't know. Lakini napojaribu kuangalia kwenda mbele zaidi ya hapo, najaribu kuona uchungu wa huyo mama sio kwa sababu ya taka kwamba miezi 9 imefika ya kuzaa. Hapana, najaribu kuona ule uchungu, yale maumivu yalisababishwa na sanduku kuchukuliwa, sio kwa sababu ya mumewe kuuawa wala mkwewe wala shemeji yake. Uchungu wa sanduku la agano la Jehova limechukuliwa, limeondolewa katikati ya taifa, sasa hivi linamilikiwa na